Imani ni kuwa na uhakika kwamba ninapoomba nina uhakika. Do you think ni kwa nini between maombi na majibu hapo? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa uvumilivu ambalo ni tunda la Roho, na huwezi kuwa mvumilivu without faith, kwa sababu kwenye faith kuna kitu kinazaliwa kinaitwa hope. Hope maana yake ni matokeo ya wewe kuamini. Kwa hiyo hope inakupa excitement kwamba Mungu anaenda kufanya. Sasa kwenye hope pale, in order for you kusubiri unachotaka kusubiri, Roho Mtakatifu atachokusisitiza ni kukua kiroho au kushughulikia era za kila aina ambazo kila ukifika hiyo hatua unarudi nyuma. Wangapi wana magari, wanaendesha magari? Ni wangapi gari likiwa bovu wanalitupa wananunua gari nyingine? Can you do that? Kwa nini ufanye hivyo? Ni kwa sababu unatafuta shida ili gari liendelee kuwa perfect. Wakati nilikuwa safarini asubuhi nakuja Dar es Salaam, there is something nilikuwa najifunza kuhusiana na habari ya mabadiliko makubwa ambayo Mungu anayatamani kwa watu. Kwa hiyo nikawa natafakari a lot of things. Moja ya kitu ambacho nilikuwa natafakari na Roho Mtakatifu akawa ananiempower ili nianze kuzungumza juu ya maombi ambayo wengi hamjawahi kuyaelewa na hamjawahi kuyasikia na wengi hamjui mna shida gani. Ni somo ambalo limefundishwa but halijawahi kufundishwa this way, kwa sababu moja ya shida kubwa tuliona kwenye Ukristo ni watu wakifikiria maisha yamekwama au things are not moving wanavyotaka, then wakianza kudeal na kuombea vitu zaidi na pasipo kutafuta shida au reason ambayo iko ndani yako ambayo inakuzuia wewe kufanikisha kile unachoamini, au kwa lugha nyingine kuweza kuendelea mbele wakati kile unachoamini kinapaswa kutokea hakitokei, hakipo, lakini imani yako inapaswa iamini kwamba lazima kitokee. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba kama kuna kitu ninatarajia ambacho sina na sijawahi kuwa nacho, nahitaji imani tu. Bana, mnielewe. Mama jirani yako umesikia ulichoambiwa. Wewe muangalie kabisa. Ukiwa na jirani yako make sure mnaweza mkaangaliana. Unasema kana jirani yako mnashindwa kuonana. The only thing unahitaji juu ya kitu ambacho unatafuta au unachoamini, huhitaji kitu kingine, huhitaji mtaji. You don't need money. Hauhitaji destiny helper. You need faith. Kwa sababu kila unachokitarajia ambacho hujawahi kuexperience, kwa sababu in order for you tukitaka tufahamu mtu anaishi maisha ya imani ni mtu ambaye huwa ana matarajio ya kila kitu ambacho hajawahi kuwa nacho, au mazungumzo anayezungumza ni mambo mapya, experience mpya, na ni vitu ambavyo vinamzidi fikira zake, but imani inampa tulizo la moyo. Sasa fahamu kama nakufundisha kitu kigumu, nataka nisikilize. Kuna tofauti ya ukiwa unataka kusafiri ukachukua gari alafu mkasema muombe Mungu msafiri, alafu kuna mwingine yeye ana imani anafika. Kwa hiyo hahitaji kuomba kwa sababu anaamini kwamba anafika. Wote hawa hakuna aliyekosea. Sasa mwenye imani anaweza akafika kwa sababu imani imeshamuonyesha kwamba amefika, kwa iko kama kinachomfanya aamini ni kwa sababu anajua Mungu yuko pamoja na yeye. Alafu kuna mwingine anamkumbusha Mungu kumlinda kwenye safari, yaani as if Mungu amesahau majukumu yake. Yaani kama Mungu amesahau majukumu yake, kwa hiyo unamwambia Mungu kaa na sisi kwenye hii safari. And in this God, yani, kama Mungu amekuwa, kama Mungu amekuchoka, sasa unatafuta namna ya kumsaidia ili mtembee naye. Kwa hiyo kwa lugha nyingine amekuwa mtembee naye, ila kwenye safari hiyo ndo mna Bidi umkaribishe kwenye safari. Alafu na mwingine anaamini mimi na Mungu ni kitu kimoja, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. So nina uhakika kwamba anafurahishwa na safari yangu na he will be happy akiniona nimefika salama. Kwa nitamshukuru kwamba asante kwa sababu pamoja na mimi na ninaamini kwamba nitafika salama. Amen. Sasa kuna mwingine anaanza kufunga mapepo ya Masasi. Imagine leo na Mtwara uanze kufunga mapepo ya Mbagala, sijui Mkuranga, Kibiti, Kilwa. Ushakuta namna hiyo, right? Wana deal na kila demons na kila spirits, roho za ajali, roho za kusinzia and so much more. Yani kuna mtu ukimsikia akiomba utajua shida yake kubwa ni imani. Yani mimi nikikaa na wewe ukaomba, the only thing nitachogundua haya maombi hayawezi kujibiwa kwa sababu una imani. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Tell your neighbor uhakika. Kwamba ninapoomba nina uhakika. Ndio maana sikiliza. Sasa chukua maisha yako. Do you think ni kwa nini between maombi na majibu hapo, au kwa sababu kuna kitu kinaitwa uvumilivu ambalo ni tunda la Roho, na huwezi kuwa mvumilivu without faith. Kwa sababu kwenye faith kuna kitu kinazaliwa kinaitwa hope. Hope manake ni matokeo ya wewe kuamini. Kwa hiyo hope inakupa excitement kwamba Mungu anaenda kufanya. Ndio maana we still have hope. After kuamini, kinacho remain au kinachobaki ni hope. Sasa kwenye hope pale, in order for you kusubiri unachotaka kusubiri, Roho Mtakatifu atachokusisitiza ni kubadilika au kukua kiroho au kushughulikia era za kila aina ambazo kila ukifika hiyo hatua unarudi nyuma. Sio, mnanielewa? Are we together? Yaani kuna watu wana matarajio yoyote kwenye maisha ambayo yamezidi uwezo wao wa kibinadamu. Yaani ni matarajio ambayo, kwa sababu anything unachokitarajia unapaswa kuamini kwamba only God anaweza kunisaidia hapa. Hata destiny helper hawezi. There's a day utakuja kurealize kuna baadhi ya maombi utaacha kwenye hii dunia kuomba, kwa sababu you need more of God kuliko destiny helper. You cannot teach God afanye nini kukusaidia kupitia imani. Unafahamu, moja ya kitu kibaya ni kwa sababu hatuamini kwamba when you pray Mungu anasikia na Mungu anafungua milango. Kwa hiyo hatupaswi kumfungulia. Kama tunaweza tukafungua mlango, hatuhitaji kumwamini Mungu. If I know my destiny helper can solve so and so and so, why should I believe in God? Why nimwambie Mungu nahitaji destiny helper wakati Mungu anafahamu ninamhitaji yeye kwanza before destiny helper? Kwa sababu kama anajua anahitaji destiny helper, mlango utakaofunguka utakuwa destiny helper. Kwa sihitaji kumfundisha Mungu anisaidiaje. Unafahamu maombi ni smartness. Ndio maana wanasema omba kwa ufahamu. Watu wengi sana maombi wanayofanya ni kwamba wanamfundisha Mungu ni namna gani issue zao zitakuwa solved. Kwa sababu Daudi hakumfundisha Mungu how to solve problems. Alimuuliza Mungu, nipigane vita au nisipigane vita? Mungu anajua, Mungu akimwambia pigana, hahitaji kumwambia Mungu sasa niongoze, kwa sababu Mungu ameshamuongoza kwa kumwambia kapigane vita, na he was very sure anashinda vita kwa sababu alimwambia pigane vita ni Mungu. Are we together? Sasa kwa nini nimwambie Mungu namna ya kushika panga? Nimwambie Mungu nipe panga kubwa. Maanake kwa Mungu unahitaji panga kubwa kupigana vita, unahitaji a small stone kumua Goliath. Yaani Mungu akishakupa go ahead ya kumua Goliath, uhitaji kubeba silaha kubwa, risasi. The only thing you need is a small stone and you make sure una another five. Maana alikuwa na five stones. Maana Goliath alikuwa na ndugu zake ambao ni majianti kama yeye. In case wakiapia. Sasa angalia Wakristo wengi, before sijaendelea mbele, wanamfundisha Mungu ni namna gani, ni silaha gani wanahitaji. David alipoambiwa kamue Goliath, Cha kwanza alichotafuta ni kitu ambacho ni very light, kwa sababu kinachompiga Goliath sio jiwe, ni yule alimwambia akampige. Kwa mimi ninachohitaji ni ishara ya imani, kitu kinachoweza kumfikia Goliath. The only thing nahitaji is a stone. Are we together? Yaani nahitaji jiwe, kwamba jiwe likimfikia Goliath, sio jiwe, ni uwezo, kwa sababu siamini jiwe, ninaamini aliyenituma nikampiga Goliath. Sasa angalia zile fruto zenu za nyumbani. When I come to your house nikakuta wana vifuruto sio na nini, siji tena, kwa sababu mimi na wewe tulikuwa hatuelewani. Yaani wewe na wewe tu we're not together. Yaani nikipanda gari yako nikakuta kuna vitu vya kuminyaminya vile, mimi sisemi kwamba ni kosa, I don't mean that, kwa sababu wewe mimi na wewe hatuendani. Tatizo ni kwamba imani ndogo inahitaji small materials, uwe na kidamu kidogo, uwe na oil. But when you have big faith, you need to declare, you need to believe. Kwa sababu why should I, kwa nini nimfundishe Mungu kwamba nahitaji kifuruto cha kumfukuza? I have a mouth to speak, I have a faith to declare. Kwa nini nahitaji nyenzo if the word of God is not enough? Ndio maana tunaunda Wakristo ambao ni waoga sana. Kuna mtu akisahau kifuruto, hiyo safari sio nzuri. Sijasema kutumia whatever unatumia ni kosa. I don't against anyone. But listen, utachelewa. Hii safari inahitaji monsters, giants. Yaani watu ambao anamhitaji, yani yeye na Mungu, anahitaji Mungu na yeye. Hawahitaji hapo katikati kuwe na involvement nyingine. Sasa let me ask you, how many times did umeamini juu ya kitu kwenye maisha yako na hakijawahi kufika mwisho? Kwa sababu ukinisikia, unajua the only thing ambacho unapaswa kujua as a man of God, mimi namwamini Mungu wewe ukiwa upo. You understand? Yaani mission yangu nikifocus naye sana, focus wewe unaweza usiwepo, kwa sababu nikikuweka mbele utanisumbua baadaye ukinisumbua. Let me see. No matter how important you are, when I think about my vision, the only thing I see is me and God. Wewe haupo. Kwa sababu nikikuweka maana yake kila siku itabidi upokee simu zangu, nahitaji hela. Na nyie mnafahamu tuna matatizo ya kwetu watumishi, tunahitaji hela. Tuna matatizo ya watu kila siku na simu za kuombwa hela. Maana watu watumishi hawataki maombi. They need money. Nilimuuliza Mungu, so why people they always need money, not prayer? Akaniambia because they believe you guys are rich. Kwa sababu kila siku una furaha, wenyewe hawana. Wakifikiri furaha ni hela. Furahini katika Bwana. Tena sema furahini. Hakuna andiko limeelekeza kufurahi kwenye hela. Ni furaha katika Bwana. Kwa mkituona tunafurahi katika Bwana, maana tunafurahi katika Bwana. Sasa last week nilikuwa nafundisha kuhusiana na fire, the fire of the Holy Spirit, ambayo nimeshindwa kumaliza hilo somo, limestuck. Maturity bado. Yani most of people wako immature to understand the level nilikuwa nataka kuongea leo. Kwa sababu ninaweza nikaongea kama story tu, nikakosa hata mtu mmoja wa kuapply ninachozungumza. Kwa sababu as a man of God, the only thing unachohitaji ni mtu akiondoka hapa aka-apply, kwa sababu mimi ni kiongozi wako. The only thing unachokufanikisha kwenye hii dunia ni kuapply kile ninachokwambia. Maana wewe unaishi my dream. Katika maombi yangu mimi nikiwa nakuombea huko watu wangu wanaofanikiwa ni wale wanaishi kile ninachowaambia. Uishi ninachokwambia, maombi yangu hayana impact. Kwa sababu wewe sio mmoja na mimi, hatuendi njia moja. Yaani we are not together. Our togetherness inategemea na how much we follow what I tell you. Yesu aliwaambia mkinisikia, mkilifanya nini? Mkilishika neno langu ninyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na Baba yangu atawapenda. Katika ulimwengu wa roho inamaanisha kwamba Wakristo wengi wanafollow, wanaamini sana maombi tu ya watumishi, bali wanashindwa kuelewa maombi yanafanya kazi na utii. Yaani maana kwa lugha nyingine, if you believe, we na mimi tukaamini kitu, kwa sababu whatever I teach you is faith. So ukiondoka hapa ukaenda kupractice hicho kitu, maanake umeshaleta matokeo, kwa sababu kila tulichokiombea kwenye hicho kitu kinaanza kuonekana kwako. Amen.
Hii inamaanisha nina watu wachache sana they live my teaching. I have people, wala sikatai, and I know them kwa majina yao. They live my teaching. Na ukiwasogelea watu utagundua they live, wanafanana fanana na mimi. Kuna the way hata they talk, fikra zao, kwa sababu huwezi kukutana na mtu kama mimi nikamwambia hapa nimeshindwa. Hakuna na kushindwa. Sijui unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. Yaani ukikaa karibu na mimi, cha kwanza utachogunduaga katika discussion ya kushindwa haipo. Are we together? Yaani hiyo kwenye dictionary haipo completely. Yaani how? Hatuwezi discuss udhaifu nusu saa. Tuna discuss, tunatafuta solution hapo hapo. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, my language and your language in faith should be one. Are we together? Sasa katika ulimwengu wa roho inamaanisha kwamba moja ya kitu kinachowasumbua, imagine tuweke Methali 8:17 inasema, nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Anasema whoever looks for me can find me. Yani Mungu anachomaanisha, I am too available. But in order for you to find me, you'll have to seek me. Lazima unitafute ili uweze kuniona. Kwa lugha nyingine ni uongo kwamba sipo, nipo. Sasa kama tunaweza tukamtafuta Mungu na tukampata, ni kwa nini we believe in, tuna dreams kubwa but hatujawahi kufikia even hata kuona ishara ya dreams au ndoto zako zikianza kuhappen? Hiyo ni ishara kabisa kwamba kuna sehemu ulipo haujawahi kusogea. We talk about spiritual. Maanake kuna vitu ambavyo vimekusonga na ambavyo unahitaji kuwa transformed so that, kwa sababu hakuna shida ya maono ulionayo, kwa sababu kila unachoamini, as long as unachoamini kwa ajili ya kwako na kwa ajili ya kumletea Mungu utukufu, it is not a crime. Ukiamua kununua Mbezi Beach kwa ajili ya Mungu, wewe umeamini vizuri. Kiwanja cha kanisa basi. Hapo nasema amina. Siku ya mita 1000. I'm not talking about kiwanja. Do you think duniani hakuna mtu anaweza kanunua Mbezi Beach yote? Tena sio Mbezi, kuna mtu anaweza kanunua Dar es Salaam yote ikawa mali yake. Kwa maana yake kama kuna mtu wa namna hiyo, uwe na uhakika wewe kilichomfikisha pale kuna kitu aliamini. Sikiliza watu wa Bwana. Kila mtu ukimuuliza unataka kujenga wapi, atakwambia Mapinga, kwa sababu atakwambia Dar es Salaam viwanja ni ghali. Si unaelewa? Kwa sababu imani yake imekataa kuamini kwamba shida sio hela ya kiwanja. Shida unahitaji kuwa na imani ambayo inakuwezesha kuishi eneo fulani au eneo fulani. Kwa maana yake mtu huyu kinachomkosesha ni kwa sababu hana muda wa kumtafuta Mungu na kumjua Mungu na kuondoa vitu vyote ambavyo vinamzuzua asimjue Mungu. Yeye focus yake kubwa anachoangalia ni uweza wake, but imani yake inamwaminisha vitu vikubwa. Yaani anaomba vitu vikubwa but anaishi hali yake. Sio unanielewa ninachosema? Kwa sababu how you talk and how you behave inamaanisha how much unaishi wewe na uishi Mungu. Umuulize mtu, ukitafuta nyumba kununua unatafuta wapi? Bagamoyo. Nimetoa mfano kwa sababu lazima ukae na Mungu mpaka fahamu zako zistuck kwenye destination kadhaa. Una stuck tu hapo. Kwa I don't need money, I need more of God. Ili nifikie hiyo movement nayoitaka ambayo inaweza kaleta ya matokeo ninayotaka, nachofikiria ni wapi ambapo kuna vitu vinanizuia nisiondoke hapa. Nikisema kuondoka hapa inamaanisha Wakristo wengi wamestaki kwenye tabia fulani au culture Au asili fulani. Inasema mwanadamu wa tabia za asili hawezi kupokea vitu vya Mungu kwa sababu kwake ni upuuzi. Yaani imagine kutokuamini, even have a bigger dreams ambavyo Mungu amedeclare, maana yake ni kwamba utu wako wa ndani hauna capacity. Sema capacity. Even to receive, even to think, even to kuamini vitu vya Mungu. First Corinthians 2 mlango wa pili mstari wa 14. Anasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Whoever does not have the Spirit cannot receive the gift come from God's Spirit. But the nature, non-spiritual man does not accept or welcome or admit into his heart the gift, the teaching, revelation of the Spirit of God, and their meaningless nonsense. Imagine meaningless nonsense. Imagine Biblia imeandika hivyo, sio mimi. Sasa Biblia imeexplain kwamba inazungumza juu ya mtu ambaye does not have the Spirit. But angalia the Spirit iliyoandikwa, it is not a capital letter. So spirit kubwa. It's a small spirit, which means you are spirit. Wiki ijayo mje mmefunga tena. Nakupa ofa. Tena hiyo ofa. At least ufunge at least masaa 36. Tafuta siku kuanzia Jumamosi hapo. Hesabu masaa 36 mpaka ibada kuisha, funga. Kwa kama unaanza saa 8, wewe kula mpaka saa 8. Umeelewa vizuri? Count masaa 36 mpaka at least saa 3 usiku. 36 hours. Kama isitaanzia Ijumaa, utaangalia mwenyewe hapo. Katika ulimwengu wa roho kuna transformation Mungu anataka kuwapa na lazima tufikie hapo. Sometimes unatakiwa ufe in order your spirit to align with the Holy Spirit. Yaani roho yako ikimfia Mungu, manake wewe na Roho Mtakatifu mnakuwa kitu kimoja. So it is easy wewe kumuelewa Roho Mtakatifu na kuelewa desire ya Mungu ndani yako na kuamini kwamba imani yako inaweza ikawa ina nguvu kubwa zaidi ya vitu unavyotegemea na kuamini kwenye hii dunia kuliko akili yako na uwezo wako wa kibinadamu kufikiria. Kwa sababu huwezi kuniambia Daudi Mungu amfuate, amtie mafuta, amwambie utakuwa mfalme, alafu Daudi tu akubaliane na hiyo hali kama hakuwa na kitu ndani yake ambacho kinamwambia David, you can be a king. Yaani maana yake una uwezo wa kuwa mfalme. Maana yake lazima kulikuwa kuna sound, kuna sauti inamwambia Daudi wewe unaweza kuwa mfalme. Kwa sababu huwezi kufuatwa tu unaambiwa ni mfalme from nowhere. Na mtu anakuwekea tu mafuta anakuambia you are just a, wewe ni mfalme. Alafu tu unakubaliana na hujawahi kuwa mfalme. In your history hujawahi kuwa mfalme. Kwenye familia yako hakuna mfalme. Alafu kaka zako wote wameachwa. And wewe ndio umeambiwa kuwa mfalme kwa sababu tu ya mafuta. Kwa sio swala la mafuta, maana huyu mtu kuna namna alianza kuamini mambo ya kifalme before mafuta yajaja. Are we together? Maana his spirit ilikuwa inaanza kupokea uwezo wa Mungu since mafuta ni udhibitisho tu, but Mungu hakumteua tu Daudi, hapana. Na ukitaka kufahamu David, soma habari zake, alikuwa na imani since day one. He had faith since day one. Kwa maana Daudi alikuwa na mahusiano na Mungu na kuna vitu alikuwa anaamini. Sasa angalia your spirit and my spirit, the difference is your spirit in a lot of things of you, yani vya kwako, kiasi kwamba anything cha Mungu kikija na Roho Mtakatifu akashare na wewe, it's a meaningless nonsense. Nikikwambia unaweza kuwa na nyumba Masaki, utanisikiliza, but ukiondoka in my presence ni meaningless nonsense. Yani your spirit haiwezi kualign na hicho kitu. Naambia watumishi wa Mungu bwana wanaongozwa na emotional, ni watu wa hisia. Hapa nitie tu moyo, maybe alikuwa anataka sadaka zangu ili ni furahi, nimpe hela.
My friend, it's not about money. Sio unielewa? And sometimes you don't need your money. We need to kuona ukiwa na furaha mbele za Bwana. Ukiwa kiongozi mzuri, the only thing unataka kwa watu wako ni kuona wakiwa wanaishi vizuri, wako wanatembea kwenye njia za Mungu. Alafu manake mimi niwe kumwambia mtu, I cannot lead a person ambaye siwezi kumcorrect. Na mimi nitakucorrect mpaka ufike sehemu uondoke mwenyewe. Haijalishi wewe ni tajiri, ni maskini, uko katikati. Yaani the more unafanikiwa ufahamu na kiongozi ambaye kila siku he will call you, atakwambia una misbehave. And I will never allow myself your money kunicontrol me. Sitakubali. Na watu wengi wanafahamu kwamba kinachofanya watumishi wa Mungu wengi hawawezi kuwasaidia watu baada ya kufanikiwa ni kwa sababu wale watu wakishafanikiwa wanakuwa ni watu wazuri kabisa, wanatamani uongoze, lakini kwa sababu sasa na wewe umekuwa too much, unashindwa kuongoza kwa sababu ukaribu wako na wao unaanza kuwa hela na sio tena mwana na kiongozi. Kwa hiyo you make friendship with money. Kwa maana yake uki make friendship with money, siwezi kukemea kwa sababu ukiondoka unapata wapi hela zako? Kwa kwenye maono, maono ni magumu and vision ya Mungu ni ngumu, kwa sababu ukimpoteza mtu kwa sababu alifanikiwa kwenye kanisa, kwa sababu ulishindwa kumwambia this is not the right way, kwa sababu ulikuwa unaogopa akiondoka. Maanake kama huyo mtu unafikiria anaweza akaondoka, maanake haujawahi kumuongoza kwenye maisha yako. To be a leader, nguvu kubwa ipo kuombea watu, ipo kuwafuatilia watu na kuwakalisha watu kwenye njia iliyopasa kupita. Sasa kama kiongozi lazima uwe mfano kwenye hizo njia. Ndio Paulo akasema huwezi kuambia watu waseme uongo huku kwenye gari ya kijana wako anakuendesha afu unaambia mtu niko Mwenge afu uko Posta. Afu huyu jamaa amezidi, imebidi mdanganye tu. Siku inayofuata naye anadanganya in your presence. Now you know. Huwezi kumkemea. Kwa sababu hakuna uongo mdogo wala mkubwa. Uongo shida yake ni kwamba kuna uongo unaumiza mtu, kuna uongo unaumiza mtu mwingine. But uongo ni uongo tu. Yaani kwenye maisha unapaswa kumwambia mtu niko Mwenge, nitachelewa. Na nimechelewa, nisamee. I'm very sorry, wait for me. Mungu anakubariki like that. Yaani wewe umenichelewesha sehemu, niambie tu kweli, kwa kweli ndo navaa shati. Omba na msamaha, onyesha na upendo. Alafu ukishaondoka sasa nimeondoka, piga na simu tena. Sio ninachosema. Ukiona siamini, piga na video call. Sio ninachosema. Maana make sure I can wait. Unamjua kwamba yani hapa nikaribia Mwenge kabisa. Najua ni sasa hivi, wewe vumilia kidogo. Kwanza unaweza kupata ajali wewe pia, kwa sababu unabidi ukimbie, kwa sababu keep up na distance. Maisha dunia ni it's a free world, free world. Tell the person the truth. Sasa kwa nini Biblia inasema kwamba mtu wa asili hawezi kupokea revelation? Sasa in your spirit kuna kitu inaitwa heart, moyo, nafsi. Nafsi yako niliwahi kufundisha nikasema ni kama supervisor. Yaani yeye kazi yake kubwa ni kureceive kila information za hii dunia. Alafu inachokifanya nafsi yako huwa ina share information according na uhitaji wa kitu. Kwa sababu your spirit iko on your right and maybe your body iko on your left. Alafu katikati kuna nafsi hapo. Nafsi ndo lango. Ndio maana nasema linda moyo. Moyo ndo nafsi, watu wa Bwana. It's the same thing. Moyo, heart and soul ni kitu kimoja. Kuna mtu aliniuliza where is my mindset? My mind, ufahamu wako kwenye moyo na upo kwenye kichwa. Kichwa ina akili, watu wa Bwana. Sasa katika ulimwengu wa roho inamaanisha kwamba ndio maana ukiumizwa na kitu huwezi kufikiria anything. Kwa sababu moyo ukishaumia fikra zina stuck. Katika ulimwengu wa roho inamaanisha kwamba you will be powerful when your nafsi yako ikiwa inafurahi. Sasa nafsi ili ifurahi inapaswa kile unachopokea kiwe ni kitu ambacho kina empower your spirit, not your body. Kwa sababu kitu chote kinacho empower your body kinaua your spirit. Kwa Kwa lugha nyingine, unaua uhai wako wa ndani, kwa sababu kila unachokipokea, vitu unavyoangalia, vitu unavyosema, vingi vinatokana na jinsi nafsi yako imebeba nini na wakati gani. Kwa mfano, katika ulimwengu wa roho inamaanisha kwamba if your spirit inazidi kuwa powerful, manake kwa sababu ni mtu ambaye umeamua kutunza moyo wako na kulinda chemchem za uhai, kwa sababu kwenye moyo ndo kuna death na kwenye moyo ndo kuna. Sasa mtu wa asili anayezungumzwa ni mtu ambaye is a believer, ambaye katika utu wake wa ndani moyo wake umejaa dunia zaidi kuliko Mungu. Kwa hiyo manake huyu mtu ana sabotage maisha yake. Kwa lugha nyingine anaua spirit yake. Kwa hiyo manake your spirit and the Holy Spirit haziwezi kualign. It's hard for you to kupokea revelation za Mungu, but it's easy for you kupokea revelation za dunia. Watu wa Bwana, ni rahisi kwa mtu huyu kuambiwa unabii, but ni vigumu kwa mtu huyu kufundishwa neno la Mungu, akamtii Mungu, akamsikiliza Bwana, akamwelewa Bwana. Sasa why it's hard for you to receive things of, kwa sababu nafsi ya haina changes zinazoruhusu your spirit to be a giant man. You're not hearing. Next week tutaanza saa 9 kamili. Lengo ni nini? Kuna maombi lazima tufanye kama 1 hour. Are we together? Usichelewe. Yani niacheni mambo ya kuja saa. Yani sikiliza, siku za ukisha kuja ibada mheshimu, wewe kuja before, tena 1 hour before. Tunataka watu wanakuja kanisani 1 hour before. Hata uangalie vya kufanya fanya, hata kufanya fanya ni kusogeza kitu. Ni muhimu watu wa Bwana. Tusiwe Wakristo smart, tuwe watoto wa Mungu. Sio unanielewa ninachosema watu wa Mungu? Yaani tafuta opportunity ya kumtumikia Mungu in that day. Ibada, hakuna mchezaji wa mpira anaenda kucheza mechi, anatokea saa ndo karibia mechi inakaribia kuanza, au mechi imeshaanza, anaambia kocha, I'm very sorry, unajua hapo traffic hapo nini ilinibana kocha. Siku ya mechi kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe ni wa kocha. Ukimisbehave you are fired. Ndio maana Biblia akasema ukitaka kuwa mshindi you must follow the principle au rule. Rules number, come to church early. Yani ukichelewa sana nusu saa. Yani maana yake kuwa kwenye ile mazingira self, yani tafuta hata namna ya kusogeza kiti tu, it's a blessing. Si unanielewa? Hata kurekebisha basi, ile ingekaa vizuri pale. Si unanielewa tu Bwana? Katika ulimwengu wa roho kuna ukifuatilia lazima ujiinvolve na kila kitu cha ibada, kwa sababu nafsi yako ndio ni chanzo kikubwa cha kukwambia we chelewa tufika, mtumishi anasema. Maki nafsi ina hiyo story ya kwambia njoo wakati wa mahubiri. Waimbaji wanaboa. Maana waimbaji wanasema si ndio hivyo? Sasa sikiliza, hakuna mwimbaji anayeboa, wewe ndio unaboa. Kwa sababu mtu anaimba kama umejazwa roho, hata akiimba Kiarabu unaelewa, unamuelewa tu Roho Mtakatifu yuko in action. Si unaelewa ninachosema tu Bwana? Your problem is not the church problem. Si unanielewa? Sasa let me tell you, unaona polipo, kila mtu unayemuona anayepiga hatua, kuna siku atakuja kustaki kama akiwa mzembe. Kwa sababu movement za Mungu ni za ajabu. Mungu, we are always happy when things are moving. And we are always sad if things are not moving. But mimi, I am always happy all things are not moving. Kwa sababu I now ndo nitajifunza kumove where things are not moving. Na sitamani kila siku vimove. Nitajisahau. Nasema, what are you talking about? Juzi nilikuwa na discuss mahali fulani. Kuna ile kauli, kuna kanisa, makanisa yataji ile ndoa kwenye shida na raha. Wanasema tu kwenye raha, kwenye shida wanaacha. Sawa, wala hamna shida. But ufahamu huyo mtu akikuacha siku ya shida hajakosea, kwa sababu kwenye kanisa hiyo neno ya kutamka. Sio, mnanielewa? Nirudie nilichosema. Kwenye magonjwa, kwenye shida na raha. Siku ukaumwa mtu akakuacha, hakuna, kwa sababu katika ukiri hata mtafuta rekodi ya video zenu, ukienda mahakama unasema mimi kwenye hii sikusema, kwa hapa sipo. Maana ni kwamba alikwambia kwamba kwenye ndoa kuna furaha tu kila wakati. Maana hizo challenge za ndoa ndo zinakusaidia kuwa a good father and a good mother and a good husband and a good wife. Without hizo challenge huwezi kujua. If ukifikiria kwamba umeolewa na ready made, unajua ready made ni zile nguo ambazo zimeshashonwa, tukienda tunazichukua tu tunavaa, hazihitaji marekebisho. Are we together?
But mimi nikwambie, mwanadamu anahitaji marekebisho. Ni sawa na nguo, tena sio nguo tu. Ni sawa na nguo umeinunua na yani vipisi nani, yani vipisi, yani kingine kiko Mwanza, kingine kiko Geita. Kwa ni safari ya kwenda kuchukua vipisi kulikusanya vikae pamoja, watu wa Bwana. Kwa hiyo kama unatafuta mtu aliyekamilika, anzeni katafutie chumba chenu mjifungie. Alafu jikamilisheni kwanza. Alafu Mungu awathibitishe kwamba mmekamilika, alafu ndio ila mtakuja kuachana siku disaster ikitokea. Are we together? Sasa katika ulimwengu wa roho, imagine non-spiritual. Are you a spiritual man or non-spiritual man? Utaniambia you are spiritual kwa sababu umezaliwa mara ya pili. Unaweza kuzaliwa mara ya pili ukawa sio spiritual. Kwa sababu spiritual ni mtu ambaye anaishi na katika roho. Anaamini, yeye anamwamini Mungu tu. Yaani mtu ambaye yuko rohoni, hajawahi kuja mwilini. Yaani between your body and your spirit kuna distance. Kwa mfano, let's say ukiniambia kwamba hichi kitu hakiwezekani. When you dream big, ukaniambia hichi kitu hakiwezekani kwa sababu wewe huoni ila mimi naona. Kihalisia wewe unanirudisha mwilini, wakati mimi kinachonifanya niamini sio kwa sababu I have money au I have power, ni kwa sababu I have faith. Sasa maana yake I'm a spiritual man, ndio maana I'm a believer because I am a spiritual. Nikiwa non spiritual, maana yake kila siku nitatamani kumrudisha mtu mwingine mwilini. Hii inamaanisha kwamba inawezekana sisi tumekaa pamoja, tunaishi nyumba moja, but kuna a spiritual man na kuna non spiritual man in that house. Fighting zinaanzia hapo za kiimani. Ukiwa umeolewa au umeoa, umeolewa labda na mtu ambaye, na nikwambie hata wanawake nakwambiaga, uolewa na mtu ambaye yani maono yake kila siku unabaki tu, unachanganyikiwa. Yaani ukiona una mwanamume wa namna hiyo, hapo mnafanana. Yaani sijasema kwamba wewe ni mwanamke, hapana. Yaani fahamu wenu uko level moja. A man, mwanaume ni mtu ambaye kazi yake kubwa ni kutokumfanya mke wake asijisikie amerelax kwa sababu ya maono alionayo. Ukiona na mwanamke amerelax, maono yako kayachunguze. Sio, mnanielewa? Ukiona mwanamke tu amerelax, yani anafurahia tu maisha, mwambie maono yako. Kila anajaribu kutaka na relax, umekuja na jina jipya. Sasa Mungu wangu. Where are we heading? Sio, unanielewa ninachokisema watu wa Bwana? Yaani maana yake kazi yake kubwa Mungu aliyempa ni kumweni msaidizi. Maana yake mimi kazi yangu ni kuamini, wewe kunisaidia kuamini. Sitaki kumkwaza. Sasa kama maono yanaweza kumkwaza mke wako, hapa una mke. Are we together? I'm trying to teach you people. A man ndo anatakiwa kufikiria. Nyumba ambayo mwanamume afikiri ina shida siku zote, na kuna ugomvi kwenye nyumba haujawahi kuisha. Mtagombana saa ngapi? Maono umepigwa na vitu vikubwa kwa asubuhi. Si unaona kusema? Una siku tatu za kufikiria maono makubwa ya mtu. Hujakaa vizuri na mengine tena. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho there is no space ya ugomvi. Ninyi hamnielewi. Siku mmeoana mlishapendana until further notice. Si unaelewa ninachosema? Kama kuna change utamwambia, but still unampenda. Si unaelewa ninachosema? Hii inamaanisha Mungu hakuwa kusema muoane kwa sababu mkapendane. Alisema ni nani wa kumfanyia msaidizi wa kufanana naye? Maanake wa line na ile maono, kufanana mnafanana, at least maono yao yanaendana. Yaani maanake katika ulimwengu wa roho nikikwambia nataka kununua Mbezi Beach, usinibishie kwa sababu mimi ndio mume wako nimesema. Yaani hii Mbezi Beach tunaenda kuiona after 5 years. Kwa hiyo kazi yako ni kunipush na kunikumbusha ni siku zinakaribia tununue Mbezi Beach. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Manake hii inamaanisha we are all spiritual people, but ukianza kuwa non spiritual unaanza kunitoa kwenye reli na ugomvi hautaisha kwenye nyumba, kwa sababu kila siku nikiamini you are the only one ambaye ananifanya nisiwe spiritual man, kwa sababu a spiritual man anapaswa aende safari kama Elia, hajui atakula nini. Mungu, God has to figure out. Hii inamaanisha kinachomfanya Elia hauna ujasiri wa kumwambia Mungu we ni uwe. Baadaye Mungu anamwambia nenda unapoenda, na anaenda na akijua hiyo sehemu hakuna chakula. Huyu man, that man was a spiritual man. Between Israel na wale Washami. Washami wale ndio walikuwa ndio Washami, wenye ukoma wale wafuzi wa Shami, right?
Wa kwenye ukoma ndo walikuwa ni believer, yani ndo they are spiritual people, but Israel walikuwa non-spiritual. Always Holy Ghost will never share things with non-spiritual people. Never. Okay. Where am I heading? Do I teach the right people? Do I teach the right people? Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, if you are a spiritual man, you'll always, you and God, you will have the same mind. Ukisoma mstari wa 15, hem twende, nasema hivi. Anasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Kwa hiyo hakuna monitoring spirit kwa spiritual man. Nataka niwahakikishie siku ya leo, ukiwa a spiritual man katika ulimwengu wa roho, devil hajui your whereabout. Even a human being, they will never know your whereabout. Inamaanisha, anasema whoever had the spirit, whoever is able to judge the value of everything, but no one is able to judge him. But ukisoma Amplified Bible ameandika, anasema, but the spiritual man tries all things and examine and investigate, inquire into question, send all things, yet himself to be put trial, judgment, but no one can read the meaning of everything, but no one can properly discern or embrace or get an insight into him. Mstari wa 16 anasema hivi, maana ni nani ayafahamuye nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tuna nia ya Kristo. Anasema hivi, we have the mind of Christ. The mind of Christ ni victory, ushindi, freedom. Kwa maana yake, whatever I think about freedom, I have the mind of Christ. Whatever I mean, all things are possible, I have the mind of Christ. Whatever nachoamini haiwezekani, I have my own mind. Nina ufahamu wangu. Sasa mpaka tumezungumza hapa, wangapi wana ufahamu wa pesa? Amegundua ufahamu wake ni ndo huo huo. Yaani hana ufahamu wa Kristo, ana wa kwake. Nimesema hivi, ukiamini kila kitu kinawezekana, you have the mind of Christ. Ukiamini uliwekwa huru, you have the mind of Christ. Ukiamini ni mshindi, you have the mind of Christ. Chochote unachoamini kinawezekana, you have the mind. Kinyume cha hapo is your mind, non-believer. Hii inamaanisha Biblia inasema mtu mwenye tabia za asili. Maana ni mtu ambaye alibadilishwa na Mungu, but asili yeye kuondoka ndani. Kinachokusumbua kila siku ni your history and your past. Ndio maana akasema forget about the former thing. Sahau mambo ya kale. Then I will do the new things. Nitafanya jambo jipya. Litachipuka. Sasa hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, in order for you to go far, sema far. This year before jaisha, from here to December, you better be rich. You'll have good friends, not hypocrite. If you are rich, you'll have good friends. But ukiwa una sio tajiri, fulani mnafiki, hawaishi. A rich man hajui nani mnafiki. Kwanza huo muda hana. Kwa sababu ni kama bulldozer, yani wewe unafuruta tu. Uje na unafiki utaondoka na blessing. Are we together? Unajua in my life I don't know nani mnafiki, nani mbaya, nani mzuri. I know, I don't care. Yaani sina haja ya kuanza kufuatilia huyu kwenye maisha yangu yukoje. Wewe njoo jinsi ulivyo. You find me there. And I will live with you accordingly. Mshukuru Mungu ukirudi na njia uliotokea, uliokujia. Unaweza kupata njia mpya. It's a spiritual thing. Tuachie hapo. Sasa let me tell you. I will have to train you ufikie mwisho wa malengo yako. But you will never reach there if you are not a spiritual man. Why? Kwa sababu kama nafsi yako haina divine strength, yani maana yake imejengwa kiasi kwamba imeacha kuamini otherwise. Maana yake kwa moyo mtu uamini, sio kwa roho. Yaani Mungu alipowakamatia mahali pamoja ndio hapo. Yaani Mungu, kuna mtu alisema nikimwona Mungu ningemuuliza dhambi zangu ni nini mpaka unipitishe huku? Yaani wanawake wangekuwa na argument. The funny thing, hamuoni.
Hana cha kumwambia. Na siku akifa hawezi kumhoji. Kwa sababu atakuwa amesahau kila yote yaliyopita. Are we together? Yaani Mungu, God is Mungu yuko very smart kiasi kwamba ame make sure siku ukifa ukumbuke chochote cha duniani. I love God. Yaani maana yake wewe unafikiria nikifika Mungu nitamuuliza. Siku ukifika the only thing unachoona ni yeye na kinachoendelea. Kwa sababu nafsi ambayo inapaswa kukumbuka, ambayo yenye ufahamu, imebaki duniani. Kilichoondoka ni your spirit. Ndio maana Mungu ameseparate between ufalme wake na nafsi yako. Nafsi yako must be operated in your operation kwenye dunia kwa ajili ya kufeed your spirit. You are very strong. Hii inamaanisha kama nafsi yako unajifunza ni kuondoa ile asili. Maana yake kuna mifumo ya kiroho na kimaombi ambayo utaamua, nitakuja kukufundisha. Maana yake kuna this prayer nataka nianze kuwafundisha from next week. Maana yake haya maombi ndio maombi pekee ambayo yanaondoa asili ya maisha yako ya kale, yani ubinadamu. Maana yake moja kinachokusumbua usifikie kwenye ile impact ambayo Mungu anataka ufike ni kwa sababu nafsi yako bado haina power. Yaani maana yake unasikia the word of Christ but haichange, haibadilishi ufahamu nafsi yako kumwamini Mungu kwamba yote nayoamini yanaweza yakatokea, kwa sababu nafsi ndio inayoamini, watu wa Bwana, not your spirit. Your spirit kazi yake ni kureceive after your soul to be imekiamini, watu wa Bwana. Ndio maana Mungu amewakamatia hapo. Mungu amekukamata kubaya mno. Yaani nafsi yako si ndio hiyo hiyo ndio unatukanwa inaumia. Unasema umbea umebeba. Umesikia si muziki unaimba. Yaani the same nafsi. Umesikia neno la Mungu unaamini. Umesikia si mtumishi kafanya nini umeacha kuamini. Yaani the nafsi is like, alafu ndio hiyo hiyo inapaswa uiamini. Alafu kazi ya roho ni kureceive tu. Nafsi ikishaamini, mzigo wote load inayo nafsi. Kuna watu hawajawahi kuelewa. Na kuamini kwa roho yangu. Na kuamini kwa moyo wangu. Hatuamini kwa roho. Moyo huo huo ndio unapaswa umwamini bosi wako. Usimwamini sio nani. Moyo huo huo ndio unaumizwa. Moyo huo ndio una furaha. Moyo huo ndio unasikia kila kitu. Alafu moyo huo huo unapaswa muamini Mungu. Maono yote yako kwenye moyo. Kwa sababu moyo ndio umebeba nafsi na ndio umebeba ufahamu. Hii inamaanisha ufahamu wako kila unapoamini, kila mzigo ulionaamini, kila maono ulionayo yako kwenye moyo. Moyo ukivurugwa yanakufa maono yote, unabaki wewe. Siku ukianza tena kuamini unaanza moja. And that's what happened always. Ndio maana akasema Methali 4:23, linda sana moyo kuliko vitu vyote ulindavyo, na sababu ndo zinatoka chemchem za uhai. Be careful how you think. Angalia Biblia imeandika good news. Your life shaped by your thoughts. Sasa where kinachopaswa kushape your future ndio hicho kila siku kinavurugwa. If you ask me now, I'll tell you, you must be strong in your heart. Moyo wako ukiwa strong. Sasa how will you be strong? How? Kwa sababu let me tell you, wewe mimi nimekutana na wewe tayari ushavurugwa. Unaweza kusema yani watumishi wa Mungu tu kazi yetu kubwa tunakutana na watu ambao dunia imeshakunja kunja. Ndio maana leteni watoto wenu hapa ili baadaye tusipate shida. Sio unajua what we need ni kwamba ni kujenga Mungu kwenye mioyo ya watoto. Inamaanisha kuna siku huko mbeleni but let me tell you, wewe umeshaumizwa na majirani. Imagine jirani yako tu anakuumiza. Maisha yashakupiga. Probably kilichotaka kwa Yesu ni maisha yalikupiga. Sijui una nini cha kusema probably, yeah. I don't mean it. Yaani sijasema tu wala usijisikie vibaya. Kilichokuleta kanisani umekosa option zote. Ogopa sana Wakristo wakikosa option zote. The only option ni kuokoka. Sasa sikiliza, ukishaokoka it's not enough. Mimi sijaokoka kwa sababu ya shida. That's the very funny part. Kwa sababu siku naokoka nilikuwa na hela. Wale ambao mfahamu. Alafu nikaja nikaishiwa hela zote. Kwa wokovu kachukua hela zangu. I have to be honest. Sijai kuokoka kwa sababu ya shida. Narudia leo. Ndio maana unaona kwenye wokovu sitoki. Napambana nao. Kwa sababu shida ya kunileta kwa Yesu.
Nilikuwa niko okay, but kuna kitu, kuna mbegu aliyepata sijui, but nafahamu Yeremia aliambiwa, "Nilikujua tangu tumboni kwa mama yako, nilikuteua kuwa nabii wa mataifa." Kwa nilijua Mungu aliniita for so long, na nilikuwa namwogopa Mungu kwenye dunia yangu. Ushakuwa dunia yako inamwogopa Mungu, ogopa dunia imwogope Mungu, kwa sababu dunia haimwogopagi Mungu. Kwa in my world I always fear God. Hiyo fear imetoka wapi? Wako watu Mungu aliwachagua from far, from far. Tena mimi nilikuwa kimasiara tu, nikajazwa Roho Kimatakatifu kimasiara, yani nimeokoka, nimeenda tu kwenye mkutano, sasa hebu acha niokoke, sio unanielewa? Yani hata sikuwa serious kama wewe. Then nikajazwa Roho Mtakatifu. Alafu ile wiki nikaenda kwenye mkutano, ulikuwa kama wiki moja, nikaenda nikawa na enjoy tena, nikawa na make sure wiki hiyo nikaomba likizo kwa nawahi kiti cha mbele, yani nikaa karibu na kiti cha mbele, kina ubora wake, watu wa Bwana. Ule upako wote unapoanza kuflow unaanzia wa kwako, kwa sababu inategemea na nguvu ya upako, unaweza kaisha katikati, sio? Unanielewa nachosema, watu wa Bwana? Upako is like a wind. Ah, I'm joking. You can stay anywhere. Sasa katika ulimwengu wa roho, let me tell you people, kama umeshakuja kilichokuvuruga ni nafsi, ukija kwenye kanisa and you meet God, haimaanishi kanisa liko perfect. The only thing ulikutana na mtumishi anayefundisha neno la Bwana ambaye amejazwa roho wa Bwana, but anaoongoza hawa ni watu wengine. Kuna watu ugomvi wake na mtu wa kanisani ni ugomvi wa mtu. Msikilize watu wa Bwana. Katika maisha yangu sijakwambia kwamba everything itakuwa easy. I always say life is very tough. You are the only one anaweza akasimplify maisha kwa kumjua Mungu. Nisikilize watu wa Bwana. Sasa nafsi yako imeshavurugwa, umeshapata hasara, umeshadanganywa, umeshafunga siku 70, 80, 100, miezi 3, and unakuja kwangu, mi naongea kawaida kawaida tu, kwa sababu mimi Mungu aliniokoa hivyo, akanifundisha fundisha vitu vyake simple simple. Are we together? Akaniaminisha kwamba Mungu akumtuma Yesu Kristo na mimi nianze kusuffer. Lazima mmoja asuffer, wengine tuwe huru. Yesu Kristo alisuffer so that I'm free. So that my job is to align na yeye to be ili revelation ni flow. Hii inamaanisha Paulo alicho njia alizopita Paulo, I will never go that path. Paulo alibidi apite for me. That's why when you meet me, my job is to simplify your life by teaching the word of God. Ukinifuata neno langu nalokufundisha, umemfuata Kristo. Biblia inasema, "Follow me as I follow Christ." Usinifuate me as a person, follow me as your leader, and what I teach you must lead you. And amini hicho kitu. Inamaanisha nafsi yako inaanza kubadilishwa na kuwa transformed from where, kwa sababu watu wengi wanakwambia, wewe kwa nini wanajaa makanisani? Nakwambia ukija shida zako zinaisha. Nani alikuwa mnisamehe? Wanasema njoo kwenye semina shida zako zote zinaisha. Let me tell you, unaweza ukaponya magonjwa yote, it's not a problem, but shida, kwa sababu ujue cha kwanza, je, shida ni hizo unachokiface au shida ni wewe?